Niletee wimbo wa Diamond aliosimama ye mwenyewe ukaenda ukahiti Nigeria. Zote Nana kashirikisha Nigeria. Nini ile My Number One kashirikisha Nigeria. Hizo nazokutajia zote zimehiti Nigeria.
Unajua kuna watu kwenye huu muziki wetu wanajifanya kama wanajifunga data. Vitu vyao haviendi viral, lakini kila siku wanajaribu kuwadanganya mafans kwamba vitu vyao vinaenda viral. Sasa ukichukua Shoe na Single Again ni vitu tofauti.
Yeye Diamond anavyosema ana mapiano bora. Angalia ni mapiano gani ambayo Diamond ameimba mwanzo mpaka mwisho peke yake.
Kwamba yeye mwenyewe kakaa mle.
Amesimama kwenye mapiano mwanzo mpaka mwisho peke yake. Alafu atuambie hii jamani ya mapiano yangu ndio bora, nimesimama mwanzo mpaka mwisho. Amapiano zake zote ameshirikisha wasanii kutoka nje. Na ukichunguza vizuri wale wasanii ndio waliombeba kwenye zile mapiano.
Sawa. Wewe ukiona sisi tunaongea ushuzi, ingia studio, toa bakola mzuri. Sawa bana.
Na ndio maana ukizungumza wimbo bora kwa mwaka 2023, to be honest mimi ni msemaji wa Rayvanny, lakini wimbo bora mwaka 2023 ni Single Again wa kwake Harmonize. Ndio wimbo bora mwaka 2023. Sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati.
Ukifanya kitu kizuri, si ndio bana? Watu watakipokea vizuri. Umeelewa sijui? Ukifanya kitu kibaya, si ndio bana? Watu watakizungumzia kutokana na jina lako na brand yako jinsi ilivyo. Brand ya mjomba sio sasa hivi kutuambia yeye Shoe ndo nyimbo ambayo imevunja rekodi.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Yes, bwana, leo ni siku ambayo meneja Dingano amefunga safari huko alikotoka ili kuja kuonana ama kukutana na Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Kama unavyofahamu kwamba meneja Dingano yupo upande wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, lakini pia Mr. Pimbi yupo upande wa Rayvanny. Sasa leo tunakwenda kuwakutanisha Mr. Pimbi pamoja na meneja Dingano wazungumze, lakini pia wachambue mziki wa amapiano. Unafahamu kabisa kwamba tambo zimekuwa nyingi kweli kweli kwenye Instagram. Harmonize anatamba kwa upande wake kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye ameachia amapiano kali, lakini pia Diamond na yeye anatamba kweli kweli kwamba amapiano yake ni ngoma ambayo imeenda viral kweli kweli kuliko amapiano ya mwanamuziki yoyote kutoka Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo tambo hizi za wasanii wawili leo zinakwenda kufanyika uchambuzi na Mr. Pimbi pamoja na meneja Dingano. Tayari kabisa meneja Dingano mwenye Dingano zake ameshaingia ofisini sasa kwenda kuonana na Mr. Pimbi, kwa mara ya kwanza kabisa. Mambo ndo hivyo mtazamaji, kama mnavyoona huyo ni meneja
Tunawasiliana.
Tunaonana tu kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akisema madini yake. Lakini sasa rasmi bana, karibu sana ofisini bana.
Tumekutana mwanangu. Nimeshukuru sana kukutana na boss wangu.
Karibu sana ofisini.
Tuko pamoja sana.
Mimi nitafurahi sana tukipiga madini wote kwa pamoja.
I say. Sawa sawa.
Tukijibizana kwa hoja za msingi.
Na ndio maana nimekuja kwa ajili yako tajiri wangu.
Sio kama wale wanaopiga kelele.
Sio kama Kariakoo wale ushakula gongo.
Sisi sio wapiga kelele. Wale wanywa gongo, wale pombe za kienyeji zinawacharua kichwani.
Sisi tunanyoka.
Sisi tunanyoka hivi.
Sisi tunaenda na fact.
Sasa bana, mimi napenda wewe upige madini na mimi nipige madini.
Haina shida. Ndio maana nimekuja ofisini kwako tajiri wangu.
Nashukuru sana.
Tuko pamoja.
Sasa hapa hatutakaa vizuri.
Ndio.
Naomba tukae pale ili tupige madini yetu vizuri sasa.
Sawa sawa. Haya, twende kwenye table.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba leo Mr. Pimbi ametembelewa ofisini kwake. Kama mnavyoona, hii ndio ofisi ya Mr. Pimbi, meneja Dingano kwa mara ya kwanza kabisa face to face, uso kwa uso na Mr. Pimbi. Sasa leo watazamaji nadhani mtaenjoy kweli kweli, mtaenjoy kweli kweli fakti na busara za pande zote mbili. Mnafahamu kabisa kwamba madini ya Mr. Pimbi, mzaa busara, mzaa fakti huyo, lakini pia madini mengi kutoka kwa meneja Dingano, yote leo anakwenda kumwagika, wote wakiwa face to face. Mr. Pimbi upande wa Rayvanny, lakini pia meneja Dingano muda mwingi sana yeye ni Konde Gang moja kwa moja. Kwa hiyo leo kuna vitu vingi ambavyo watachambua kwa mara ya kwanza kabisa wao kama wasemaji wa wasanii. Kwa hiyo twende sasa sehemu rasmi kabisa, tukae sasa tusikie madini yao. Na hii ni PTV Tanzania. Leo mambo mengi sana mtayaona kwenye PTV Tanzania, au sio?
Kwa hiyo bwana mkubwa, nashukuru sana kuonana na wewe, tuko pamoja.
Karibu sana, karibu sana.
Mungu akubariki, tuendelee kusoma madini.
Sisi bana hatuna uhasama, umeona, ndo tunawafundisha wale wengine kwamba ukiwa msemaji wa msanii fulani hutaki kuweka uhasama, hamtaki kuwa na chuki, mnatakiwa mkutane kama hivi, mjadiliane, mpeane madeni, mpige stori.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndo maana yake. Piga story.
Uhasama hauna nafasi.
Sawa sawa. Yes.
Kwa hiyo sisi, mimi nikwambie tu wewe pamoja na watazamaji, sisi tumekuwa mfano wa kuigwa na tunaenda kuweka alama kwamba kwa mara ya kwanza wasemaji wa wasanii wanakuwa hawana uhasama, wanaweza wakakutana wakapiga stori wakapiga madini, yani kama mdahalo na hakuna ubaya. Kwa hiyo ni jambo jema. Mimi nishukuru kwanza ndugu yangu kuitikia wito kama huu, kukubali kuweka mdahalo ama kuweka debate, makeini kama debate, kuweka debate, kupeana madini.
Pamoja.
Kuna watu na wajua hawana madini kwenye vichwa vyao.
Hawana kabisa. Wanatukana tukana tu.
Wanatukana tukana. Kwa hiyo midahalo kama hii hawawezi kukubali kwa sababu wao wanapenda kutukana tu.
Wanashinda
Sasa hii ni midahalo ambayo weka madini niweke madini. Alafu jaji sio mimi wala sio Dingano. Jaji ni mashabiki huko.
Sawa sawa.
Sawa. Lengo la kuwakutanisha siku ya leo, nadhani watazamaji wako attention kabisa, wameshaweka bando zao kwa ajili ya kuwasikiliza nyinyi kama wazee wa fakti, lakini pia wachambuzi ambao muda mwingi sana mnachambua kazi za wasanii ambao wanakimbiza kweli kweli kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa bwana, kumekuwa kuna tambo, tambo ni nyingi sana. Harmonize anatamba kweli kweli kwamba yeye ndio yeye kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia Diamondplatnumz Simba anasema kwamba yeye ndio yeye, ataendelea kuvunja rekodi kwenye platform zote kwenye mziki wake. Nikaona leo niwakutanishe hapa Mr. Pimbi na Manager Dingano. Nadhani mliona tambo za Harmonize kuhusu Single Again kwamba ni ngoma ambayo imevunja rekodi kuliko ngoma zote ambazo wasanii wamezifanya hapa Bongo, au sio? Lakini pia Diamondplatnumz anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye ama piano yake yani Shu imefanya vizuri kweli kweli kwenye mataifa yote duniani. Sasa nikaona nyinyi kama wachambuzi wazee wa fakti, nadhani mmeona tambo hizo za Diamondplatnumz na Harmonize. Sasa ningependa nianze na nani hapa, ama natamani nyinyi mtoe uamuzi. Nianze na nani hapa kwa ajili ya kuchambua tambo hizo za Harmonize na tambo za Diamondplatnumz, au sio? Labda nianze na nani hapo jamani?
Yoyote tu.
Labda wewe meneja Dingano, unaonaje tambo hizi ama maneno ambayo anaandika Harmonize kwenye Insta story yake kwamba yeye kupitia ngoma yake ya Single Again ndio mwanamuziki ambaye amevunja rekodi kweli kweli kuliko wasanii wote? Yaani Single Again imevunja rekodi duniani huko, tofauti na tambo ambazo zinazidi kuwekwa wazi kwa mwanamuziki kama Diamondplatnumz. Labda hii unaionaje meneja Dingano?
Mimi kwa upande wangu, kwa maono ya Harmonize kwangu mimi naungana naye kwa sababu anachokizungumza Harmonize kiko sahihi. Kwa sababu gani naongea hivyo? Unajua ukizungumzia nyimbo ya Shu ambayo ya Diamond, si ndio? Ukachukua nyimbo ya Harmonize, hii ni Single Again. Kwanza lazima ujue kuna vitu vitu tofauti. Sawa? Cha kwanza, Single Again sio piano. Unasoma? Ule ni mziki wa Kitanzania au ni mziki wa Bongo Flava. Shu ni ya mapiano, ni mziki wa South Africa, sio mziki wetu. Umesoma? Yaani nyimbo ya Single Again sio piano. Ni nyimbo ambayo ya kwetu sisi hapa tunaweza tukajidai yani tunaweza tukajivunia kupitia Single Again ya Harmonize. Kwa sababu ni ngoma ambayo kwanza mpaka sasa hivi iko mbali sana. Sawa bana. Inafanya kazi mzuri sana duniani, inachezwa sehemu tofauti tofauti, sawa bana. Na wasanii wakubwa ambao tunawaona tukutegemea kama ongeza kucheza wamecheza ile ngoma. Kwa hiyo Harmonize sio kwamba anavimba au anajigamba, hapana, sema anaupeleka ujumbe kwa watu ambao wanajifungaga data kila siku. Unajua kuna watu kwenye huu muziki wetu wanajifanya kama wanajifunga data. Vitu vyao haviendi viral, lakini kila siku wanajaribu kuwadanganya mafans kwamba vitu vyao vinaenda viral. Sasa ukichukua Shu na Single Again ni vitu vitu tofauti. Single Again kwangu mimi ni bonge la nyimbo. Huwezi kufananisha na nyimbo ya aina yoyote. Ndio kuna kipindi fulani Rayvanny alitoa ngoma, alimshirikisha kama sikosei, kabla ya remix alimshirikisha nani? Maluma yule Mfaransa na nani yule? Maluma yule, ya Maluma. Yes, lakini kabla yule jamaa alipiga na nani?
Jason Derulo.
Tetema. Ile Tetema ile.
No, ulikuwa ni wimbo wenyewe wa Jason Derulo.
Bo Tetema.
Tetema ilikuwa ni Maluma.
Ndio.
Kabla ya Tetema ndo ilikuwa Jason Derulo.
Lakini ngoma ni ya nani?
Ngoma ni ya Rayvanny.
Sasa mbona ile Tetema? Tetema Rayvanny sidhani kama anaweza katoa ngoma mzuri kama ile. Ndio maana hata Harmonize mwenyewe anakuambia Single Again, yani hata mimi mwenyewe nashindwa yani. Sawa bana, kuitolea yani hawezi kuipindua ile ngoma, yani hawezi kuwa na ngoma yote mzuri Ili kuipindua nini? Single Again. Ni vitu viwili tofauti. Mwenyewe anakuambia hivyo vitu. Kwa hata Rayvanny mpaka sasa hivi Tetema ni ngoma ambayo ni kubwa sana kwangu mimi na imevunja rekodi nyingi sana. Sawa, na yule mchizi kwa Ufaransa anazidi kulala mpaka kesho kupitia ile ngoma. Mnasema siku ile Rayvanny ataimba nyimbo zote, lakini kitendo cha kuja kutoa ngoma kama hit kali kama ile, shida. Ndio maana Makonde mwenyewe anakuambia hata mimi mwenyewe siamini na siwezi tena kuimba nyimbo kubwa kama hii. Kwa sababu kadri siku tunavyoenda ngoma inafanya vizuri. Sawa. Kwa hiyo Harmonize kwangu mimi narudi kwenye fact sasa. Harmonize iko sahihi kwa anachokizungumza. Hatuwezi kuchukua ngoma ya South Africa ukaja kuniambia eti ngoma yangu kubwa, piano langu kubwa limefika viral. Huo sio muziki wetu. Sawa. Ila kama umefika sehemu, I don't care. Kutokana na jina lako mwenyewe lilivyokuwa kubwa.
Tumsikilize naye Mr Pimbi hapa. Nadhani watazamaji wako pale wanatamani kumsikia naye Mr Pimbi anazungumza nini kuhusu hizo tambo za Harmonize, lakini pia tambo za Diamond Platnumz, kwamba tangu mwaka umeanza yeye ndio mwanamuziki ambaye ametoa ngoma ya mapiano imeenda viral kweli kweli kuliko wasanii wote Tanzania. Labda Mr Pimbi unaonaje hii, lakini pia ukikompare tambo za Harmonize kwamba Harmonize ndio yeye ambaye ameitikisa bongo kupitia ngoma yake ya Single Again. Karibu Mr Pimbi.
Kwanza kabisa wakati Diamond anatamba kwamba yeye ndo mwanamuziki aliyetoa amapiano iliyoenda viral na kukubalika sana kuliko ngoma zote, akumbuke kuna Sugar ya Juma Jux, lakini akumbuke kuna wimbo kama Nitongoze ya kwake Rayvanny. Hizo zote ni amapiano ambazo ni kali kweli kweli. Lakini back to the days, akumbuke wimbo bora wa amapiano Tanzania ni mmoja tu.
Tanzania nzima.
Wimbo bora wa mapiano Tanzania nzima, hii dunia mpaka inatanduka, ni mmoja tu.
Ni nani huyo?
Teacher.
Teacher.
Hiyo ndo amapiano bora ya Mtanzania. Ukitafuta amapiano bora ya Mtanzania ni Teacher tu.
Ya nani huyo?
Ya kwake Konde Boy.
Ile Harmonize.
Ndo amapiano bora. Sasa yeye Diamond anavyosema ana mapiano bora, angalia ni amapiano gani ambayo Diamond ameimba mwanzo mpaka mwisho peke yake.
Kwamba yeye mwenyewe kakaa mle.
Amesimama kwenye mapiano mwanzo mpaka mwisho peke yake. Alafu atuambie hii jamani ya mapiano yangu ndio bora, nimesimama mwanzo mpaka mwisho. Amapiano zake zote ameshirikisha wasanii kutoka nje. Na ukichunguza vizuri wale wasanii ndio waliombeba kwenye zile mapiano.
Hizo ambazo Diamond anazizungumza kwamba zimevunja rekodi.
Hizo ambazo anazizungumza. Kwa hiyo kwangu mimi Diamond akitaka kujipima, kwanza alete mapiano aliyoimba yeye mwenyewe mwanzo mpaka mwisho akasimama.
Hicho ndio kipimo chake.
Ndio kipimo tosha. Lakini hizi nyimbo za kushirikisha, Diamond anabebwa kuliko yeye anavyojibeba. Umeelewa? Na ndio maana ukizungumza wimbo bora kwa mwaka 2023, to be honest mimi ni msemaji wa Rayvanny, lakini wimbo bora mwaka 2023 ni Single Again wa kwake Harmonize. Ndio wimbo bora mwaka 2023. Sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati.
Harmonize ni recorder.
Ndio wimbo bora. Sasa Diamond anaposema yeye wimbo wake ni bora, atuletee mifano hai. Hata Diamond wakati, unajua, ngoja nikwambie. Kuna mtu nilikuwa nabishana naye ananiambia, "Wewe Mr Pimbi, nimewahi kukusikia unapiga fact unasema Single Again ndio wimbo ambao umesikilizwa sana nchini Nigeria kuliko nyimbo zote." Akanitajia wimbo wa My Baby ambao pia umetamba sana Nigeria. Nikamuuliza swali, wimbo wa My Baby mle ndani yuko nani? Ni raia wa wapi? Niletee wimbo wa Diamond aliyosimama ye mwenyewe ukaenda ukahiti Nigeria. Zote Nana kashirikisha Nigeria. Nini ile My Number One kashirikisha Nigeria. Hizo nazokutajia zote zimehiti Nigeria. Akaja hizi zingine My Baby, sio na nyimbo zingine kibao kidogo dogo sio nini, zote amewashirikisha wa Nigeria. Nyimbo zote za Diamond zilizohiti Nigeria na all over the world ama kwingine kokote Afrika ni nyimbo ambazo Diamond kashirikisha. Diamond hana wimbo aliosimama ye mwenyewe ukavuka boda ukaenda Nigeria, Cameroon, Senegal, hana.
Eh?
Diamond hana wimbo uliosimama ukaenda Nigeria, Ghana, Senegal, Sierra Leone peke yake.
Hapo hapo ngoja niende kwa Dingano hapo. Ngoja niende kwa Dingano.
Na namalizia. Niletee show ambayo alisimama akaimba nyimbo ambayo ameimba ye mwenyewe nje ya Afrika Mashariki. Umeshawahi kusikia anaimba na kwenye show zake za nje anaimba Kitorondo? Nyimbo zote anazopiga kwenye show zake ni nyimbo ambazo ameshirikisha wa Nigeria.
Anakoenda.
Huko anakoenda kwenye show.
Sawa, sawa, sawa. Umeniambia kwamba Diamond ngoma ambazo zinavunja rekodi yani kwenye mataifa makubwa huko mbele huko ni zile ngoma ambazo ameimba, yani ameshirikisha wasanii kutoka pande hizo. Hii imekaaje kwako?
Naungana Pimbi. Tena Pimbi kaongea fact kabisa. Ngoma nyingi Mwambino anazoenda kupiga show hata akialikwa Marekani sehemu tofauti tofauti, kama anachokuambia Pimbi, nyimbo anazozitumia stejini ni zile zile nyimbo ambazo amewashirikisha wa Nigeria ili aweze kupata kitu fulani. Lakini kumbuka hizo nyimbo sasa hivi ziko, si ndio bana, za muda sana, na sasa hivi mashabiki wanapenda vitu vipya. Umesoma sijui? Yaani ukileta kitu kipya, unamwona hata Harmonize Single Again inampa jeuri kwa sababu gani? Ana nyimbo nyingi za nyuma, lakini ukiona kama vile ameenda Sweden, ameenda Denmark, ameenda wapi, ameenda wapi, ameenda wapi, unaona kabisa Single Again akiipiga watu wanafanyaje? Wanainuka. Kwa hiyo mimi niko sawa na Mr. Pimbi. Mr. Pimbi anachokizungumza kwamba yeye ana ngoma gani ambayo amesimama yeye kama yeye.
Ni nani huyo? Diamond?
Yes. Ana ngoma gani ambayo amesimama yeye kama yeye ikienda kufanya vizuri Nigeria, maana yake anachukua raia wa Nigeria. Hata kama ukimchukua teja wa Nigeria, wa Nigeria wenzetu wanapendana. Sijui umeelewa? Kwa hiyo niko sahihi na Pimbi anachokiongea. Yuko fact kabisa. Yuko sahihi kana kwamba ukitaka piano bora lenye ukakasi ambalo linaishi mpaka kesho, hata yule mapua kama mimi waga hiyo nyimbo anayo na ndio nyimbo yake bora kila siku anakuambia Ticha Konde. Hiyo haina upinzani. Sasa hii issue, si ndio bana? Kamweka nani?
Yule
Issue hii si ndio ile Sandakalawe Amina sijui mene kupata, si ndio? Si ndio hiyo? Si Makonde wale imba hivyo vitu. Ah, tuache kidogo.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?